Soma hilo andiko.
Inasema hivi, yeye achinjaye ng'ombe,
Hey! Yeye achinjaye ng'ombe.
yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu.
Hey! Unaona? Anayechinja ng'ombe ni sawa tu, maana roho ya ng'ombe na ya mtu ni moja.
Ni hatari.
Sasa kaa hapo, uliza hilo swali. Usilalamike huko, kaa hapo. Mimi nasoma Biblia. Na usije ugombane na Biblia, maana mimi utagombana na Biblia tu, mimi nakusomea. Kaa hapo, andiko kiti kiko hapo, si kiko wazi?
Kiko wazi mwalimu.
Akae hapo, anayetaka kuuliza swali.
Kiti cha kutosha.
Unalalamikia wapi huko? Silalamike huko. Hakuna Mkristo wa kweli mla nguruwe, hakuna.
Ni uongo.
Hakuna mtu anayepaaga kwenda mbinguni akifa, hakuna.
Hayupo.
Hakuna mtu anayeenda jehanamu akifa, hayupo.
Hayupo.
Hakuna mtu anaenda jana Firdausi, hakuna, hayupo, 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 hayupo.
Hayupo. Hayupo.
Mpaka siku ya kiyama watafufuliwa, ndipo waende jehanamu, wengine waende wapi?
Waende mbinguni.
Sio saa hii unawapeleka wewe. Yesu ndo anakuja kuwatoa hapo, sio wewe. Unaona mwalimu wangu?
Naam.
Yaani huko saa hii kuna mijadala huko huko huko.
Hawataki kuleta maswali. Mbona wanafadhaika sasa?
Sio kiti cha moto, si ukae hapo. Saa hii huko kuna mijadala huko. Huko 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 inaendelea huko. Si ulete hapo hilo swali. Saa hii viongozi wote wamejificha. Ngoja katoke hapo. Yesu amesema haleluya. Haleluya. Andiko usome.
Mwalimu, yaani unasubiri tukitoka hapa aje useme hapa jamani maongo. Njoo ulize swali.
Na kuna wengine wanakaaga hapo kwenye draft. Kaeni hapo saa hii. Muda ni wenu, kaeni hapo. Sio mwende huko mkajadili wakati saa hii nawaita. Kaa hapo saa hii, kiti kiko hapo. Mwalimu wangu.
Naam.
Waje waulize hapo swali. Mwalimu wangu, nisomee wa Petro wa kwanza 3:15.
Waje nipo.
Sisi tumeambiwa tujibu.
Ndio.
Sikia hiyo andiko usikie.
Petro wa kwanza 3:15.
3:15. Ukikutana na Mkristo yoyote ukamuuliza swali akakwambia ngoja nikalitafute, mwambie huyo ana matatizo. Sikia hiyo andiko usikie.
Nasomeka hivi mwalimu. Anasema
Eti unaulizwa swali unasubiri kesho. Subiri asikie hapo.
muwe tayari
Tunaambiwa tuwe tayari siku zote kujibu
siku zote kujibu kila mtu.
kila mtu anayeuliza. Sasa kaa hapo. Nimeambiwa nijibu, niwe tayari. Dini ya kweli ni gani? Kaa hapo. Nifate nani? Kaa hapo. Sijui ni nini? Kaa hapo. Sasa hii watu wameng'ang'ania dini, madhehebu. Kaeni kwenye hayo madhehebu mliojitungia wenyewe.
Ni hatari.
Ngoja Yesu aje mtaelewa.
Yesu anasema sio kila umwitao Bwana Bwana.
Sio kila anayesema Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Saa hii ninahubiri mimi, unaona hapo? Yaani kichwani kwa watu kuna wachungaji wamejaa, sio Biblia.
Ndio.
Anafikiria, yaani angekuwa mchungaji wangu ningeenda.
Umeona?
Wamejificha.
Ni hatari.
Si uje uulize wana utatu mnaosema Baba, Mwana na Roho na ni Mungu mmoja. Kaeni hapo. Ni uongo mkubwa. Kaa hapo, kiti kiko hapo. Na unaona saa hii kama hawaoni. Maandiko wameacha nyumbani. Mwalimu wangu, hebu nipe Wakorintho wa kwanza 8:6.
Naam. Kitabu cha Wakorintho 8:6.
8:6. Anzia 5.
Wakorintho wa kwanza hiyo.
8, 5, 6, 7.
Ni Wakorintho wa kwanza.
Eti Mungu ana nafsi tatu. Uongo mtupu.
Ni hatari.
Eti tuwaombee wafu walioko toharani. Toharani unapajua wewe.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
Hayo mafundisho baya. Hakuna andiko linasema hivyo kuombea mtu aliyekufa. Achana hizo habari. Aliyekufa Mungu anajua. Huyo amekufa upande wangu au amekufa kwa shetani, na shetani anao wengi kweli. Soma hilo andiko.
Nasema hivi, lakini kwetu sisi
Hey! Lakini kwetu sisi wa Kristo
Mungu ni mmoja tu,
Mungu ni mmoja tu. Unasikia watatu.
aliye Baba.
Tena huyo Mungu ni Baba.
Ndio.
Aliye Baba.
Ndio. Anasema
Unasikia mwingine mwalimu wangu, Biblia inasema Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndio.
Mwingine anasema hapana, Biblia inasema uongo. Sisi kanisa letu linafundisha ni Baba, Mwana na Roho. Huo ni uongo mkubwa.
Ni hatari.
Wanaita Utatu Mtakatifu, tena ni fumbo.
Mtakatifu ndani ya Biblia haipo.
Eti fumbo la Utatu Mtakatifu. Kaeni hapo muulize, huo ni uongo. Hakuna Utatu Mtakatifu. Biblia haijawahi kutaja hata sehemu moja. Mwalimu wangu, maliza hilo andiko.
Naam. Ili andiko limesema hivi. Anasema ambaye vitu vyote
Twende. Ambaye vitu vyote huyo Baba vimetoka kwake.
vimetoka kwake. Anasema nasi tunaishi kwake.
Ndiyo. Nasi. Twende.
Anasema yuko yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Yuko. Yuko. Nani? Unaona, kuna Mungu mmoja Baba, kuna Bwana mmoja Yesu Kristo.
Ndio.
Sasa hawa watu wanamuunganisha anakuwa Mungu mmoja.
Hapana.
Jamani, mnasomaga Biblia gani nyie watu?
Ni hatari.
Ninaomba mniambie mnasomaga Biblia gani nyie watu? Mungu mmoja Baba, Mwana na Roho. Mjakutaka wapi hiyo? Kaeni hapo na nyie nawataka sana. Maana mkitoka hapa mnaenda mchungaji, mzee wa kanisa, kana kwamba ndio Biblia yako. Mchungaji ni Biblia yako. Cha ajabu, kila madhehebu leo, mimi sitaji dhehebu la mtu, mtajua wenyewe. Kila madhehebu leo Biblia sio kiongozi chao.
Ndio.
Kila dhehebu wamejiwekea tu vitabu, mwongozo wetu, kanuni yetu, katekisimu zetu.
Ndio. Unaona?
Wewe Biblia inasaidiwa na nani?
Ni hatari.
Yaani unataka kuniambia kitabu cha watu kije kisaidie Biblia, kisaidie Biblia?
Ni hatari.
Na humo kwenye vitabu ndo kuna Mungu wa utatu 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 kichwani umejaa. Hakuna kitu kama hicho. Mwalimu wangu, nasubiri hapo mwenye swali.
Nipo. Nawasubiria waje.
Nasubiri hivyo vikao vyote viishe vije havihamie hapo.
Wako wanayapanga.
Saa hii wanataka wakadanganyane huko. Mimi niko hapa, njoo niulize swali hapa ana kwa ana. Njoo na maandiko yako. Mungu alisema eti mwalimu wangu, hebu nisomee Wakolosai 2:16.
Naam. Wakolosai 2:16.
Andiko hili nalo limesababisha watu waende makanisani na katika manyumba yao ya ibada siku ambayo Mungu hajaagiza. Na ukisema hayo unasema unahubiri siku, unataka nihubiri nini? Yaliandikwa ya nini?
2:16 Wakolosai 2:16.
Soma, sikia hilo andiko. Nimesoma tu vibaya vibaya tu vibaya vibaya tu. Soma hilo andiko.
Mwalimu nasomeka hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi
Basi mtu asi ninyi katika na au vinywaji unaona, au wa mwezi au jamani, wekeni maiki, wekeni betri, wekeni betri kwenye maiki. Andiko limesema mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au katika mwandamo wa mwezi au katika sikukuu au sabato. Ni andiko limesema hivyo. Kwa hiyo wanakula vyote kwa sababu wameambiwa wasihukumiwe. Wanakula vyote, wanakunywa vyote, wana sikukuu kama zote, na sabato wamekataa. Kwa hiyo andiko hata halisemi hivyo. Linasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Kwamba Yesu akija hayo mambo yaondoke. Kwani ni vyakula gani? Kwani ni vinywaji gani? Mwalimu wangu, ni vinywaji gani?
Naam. Ni hatari.
Hebu nisomee Hesabu 28
Kitabu cha Hesabu 28.
1, tuwasaidie hawa watu. Maana hawa watu eti mtu asiwahukumu katika vyakula, ndio wanakula vyote. Kwani Mungu alisema mle vyote? Mbona petroli hamunywi? Maana si ni kinywaji. Mbona pombe hamunywi? Si ni kinywaji? Hey, jamani, nisomee Hesabu 28 anza fungu la pili.
Eti siku ya kwanza ya juma tunaenda kusali. Siku ya kwanza ya juma, Jumapili, unaenda kusali Jumapili. Nani alikuagiza wewe? Unasomaga Biblia gani? Yaani badala ya kwenda hivyo, maana unaenda kuvunja amri ya Mungu kabisa kabisa, nakwambia ukweli. Haya, soma. Jamani. Kwa hiyo betri zimeisha. Chukua hapo dukani, chukua. Mwenye duka, mwenye betri atupe maiki za maiki, lete hapo, weka hapo. Tutanunua sisi. Kama una duka lolote, kama una betri za maiki weka hapo. Tutalipa. Hela tunazo, wake tunao. Hatutafuti kingine, hapa ni kuhubiri, mwisho wa kunukuu. Weka hapo. Maana watu mwalimu wangu, kuna kanisa moja wanaenda wanakuta Mungu anahitaji michango kuliko wanavyotaka pesa wao. Alafu usipotoa unanyang'anywa simu, unakabwa. Unaambiwa hii simu ukileta mchango ndio tutakupa. Hiyo ni kanisa sakosi. Poleni sana Wakristo, pole. Nawaambia pole. Maandiko mmekataa. Weka betri. Twende. Pole pole. Na mimi hapa sijataja kanisa la mtu, sije ukang'ang'ana, yakikung'ata ukae hapo uje uulize. Kama nimekosea nifundishe, kaa hapo. Siende kulalamika huko. Haya. Soma hiyo andiko, Hesabu 28, tuangalie ni sadaka gani hizo. Sadaka za vinywaji, sadaka za vyakula vilikuwepo. Sabato za miaka za majuma zilikuwepo. Ndizo Paulo anasema baada ya kuja kwa Yesu hizo hazifanyi kazi. Sasa watu wamekataa hadi amri ya Mungu ya nne ya kukumbuka sabato ya kila juma, alafu wakachukua siku zingine za ibada zisizokuwepo. Soma
Hesabu, kitabu cha Hesabu mwalimu.
28 3, twende hapo.
28 28:3. 28:3.
Nisomee.
Nasomeka hivi mwalimu. Ngoja sijafika haraka haraka mwalimu.
Wewe naye wewe unanichelewesha mimi.
28:3 inasema hivi: nawe utawaambia, hii ndiyo sadaka isogezwayo kwa moto mtakayosogeza kwa Bwana.
Nawe utawaambia Waisraeli, hii ndiyo sadaka mbele kwa moto, kwa twende.
Anasema wana kondoo mume na wana kondoo mume wa mwaka wa kwanza,
Mwana kondoo mume mmoja. Twende basi.
mwaka wa kwanza.
Twende.
Anasema
Ndio.
wakamilifu wawili kila siku, wewe eti wawe sadaka ya kuteketezwa ya siku zote.
Wakamilifu wawili kila siku, wewe wawe sadaka ya kuteketezwa ya siku zote. Tuendelee.
Anasema mwanakondoo mmoja
Mwana kondoo mmoja
utamsogeza asubuhi, na mwanakondoo wa pili utamsogeza jioni.
utamsogeza asubuhi, na mwana kondoo wa pili Twende fungu la 6.
La sita anasema ni sadaka ya kuteketezwa.
Ya ni sadaka ya kuteketezwa. Soma 7.
7 anasema na sadaka yake ya kinywaji.
Unaona, kulikuwa na sadaka ya kinywaji ambayo ilikuwaga ni kivuli cha Yesu.
Ndio, ndio,
Saa hii mtu anasema wasihukumu kwa kinywaji, na kulikuwa na sadaka hizo ambazo baada ya Yesu kufa ziliisha. Sasa watu wanataka kunywa pombe kisa hiyo. Na kulikuwa ukisoma Hesabu yote nenda kasome wewe. So Hesabu yote sura ya 28.
ndio,
Kasome yote, kuna sadaka ya vyakula, kuna sadaka za vinywaji zilikuwa kule.
ndio,
Sasa mwalimu wangu, wakaambiwa tena kuna sikukuu.
nipo, ndio, sikukuu, ndio,
Sikukuu. Wasihukumiwe kwa sikukuu. Alafu wao wakaweka Krismasi.
ndio,
Krismasi, Biblia haijawahi kuandika Krismasi humo, hakuna.
ni hatari,
Mwanzo mpaka Ufunuo. Na ukisoma haya wanaanza kununa. Nuna. Na ukanywe maji ulale.
ni hatari,
Neno Krismasi halipatikani humo. Happy birthday ya Yesu haipatikani humo.
Nabii iliyowahi kusherehekewa humo. Hakuna happy birthday ya nabii iliwahi kusherehekewa humo. Wote waliosherehekea happy birthday ni wapagani. Mwalimu, 40:20 Mwanzo.
Nipo. 40:20.
Wapagani ndio waliokuwa na kisherehe cha kusherehekea happy birthday. Sasa hivi katoto kamevunjika jino, sherehe. Katoto kamemaliza nursery, kanaenda la kwanza, sherehe. La saba kwenda form 1, sherehe. Na hajafaulu chochote hapo, kanakuja kufeli na sherehe kamefanya. Happy birthday, sherehe. Sherehe zilizofanyika happy birthday. Sherehe za happy birthday ni za wapagani, hakuna Mkristo. Soma hilo andiko.
Nasemaga hivi.
Hey!
Nasema ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao.
Ikawa siku ya tatu, Ati nani?
Farao.
Ati nani?
Farao.
Farao ni Mkristo.
Mpagani.
Sikia hilo andiko. Farao ni mpagani, mfalme wa Misri aliyewateka wana wa Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Sikia hilo andiko, alifanya happy birthday, siku ya kuzaliwa. Happy birthday to Farao.
Ndiyo.
Soma hilo andiko.
Inasema hivi mwalimu, akawafanyia karamu
Akawafanyia karamu sherehe watumwa wake wote.
watumwa wake wote.
Twende.
Anasema
Akakiinua
akakiinua kichwa cha mkuu wa mnyweshaji na cha mkuu wa uokaji.
cha mkuu wa unyweshaji wa aka waka mwa
Anasema miongoni mwa watumwa wake.
Maliza.
Anasema akamrudisha mkuu wa unyweshaji katika kazi yake.
Aka yake. Twende.
Anasema yake ya kunywesha.
Twende. Ya kunywesha.
Anasema naye akampa Farao, akampa Farao kikombe.
Naye nini? Nini? Twende soma hapo, maliza.
Anasema akampa kikombe mkononi mwake.
Twende. Twende.
Anasema bali
Bali
akamtundika mkuu wa uokaji.
nini? Wapi?
Anasema na
Subiri mwalimu wangu, hapo ni happy birthday ya Farao.
ndio,
Farao alipofanya sherehe yake ya kuzaliwa aliishia kuua mtu.
ndio, ndio,
Sikia vizuri, ni mpagani amefanya happy birthday na akaua mtu sikukuu ya kuzaliwa.
ndio, ndio.
Ngoja nikuonyeshe wa pili. Nisomee Mathayo 14 aya yake ya 6. Sikia hilo andiko. Happy birthday zote ni haramu. Wacha nikuambie, hujawahi kuhubiriwa hii.
Mathayo 14.
Yaani hujawahi kuhubiriwa hii. Sikia hiyo, Mathayo 14:6.
Mathayo 14:6.
Wapagani ndani ya Biblia ndio waliofanya happy birthday. Nenda polisi, mahakamani, nitakuja na maandiko. Soma.
Nasema hivi, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode.
Hey! Kwake nani? Unaona? Herode mfalme, mtawala wa Kirumi, mpagani. Ilipofika happy birthday to Herode, kilifanyika?
Ndio.
Sikia.
Anasema binti Herodia alicheza mbele za watu.
Hey! Binti Herodia akacheza mbele za watu. Alafu
Anasema akampendeza Herode.
akampendeza Herode sana.
Ndio. Anasema 7.
7.
Hata
Hata akaahidi nini?
akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakalomwomba.
Kumpa kwa kiapo nini? Sasa hapa mfalme kabinti kake kamecheza na ni siku ya happy birthday yake.
Ndio.
Mtoto wake wa kike akacheza mziki ya kutosha. Happy birthday to Herode.
Ndio.
Akaapa, akakaambia kale kabinti, ukiomba chochote nitakupa.
Ndio.
Sikia huyo mtoto wa kike aliomba nini?
Yes.
Sikia hilo andiko.
Inasema hivi.
Hey!
Naye
Naye
anasema naye
Wewe soma vizuri. Naye
anasema naye akichochewa na mamaye akasema, nipe, nipe, hapa katika kombe, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
akichochewa na mamaye huyo binti akasemaje? Nipe, nipe katika sahani nini? Maliza hilo andiko.
Yohana Mbatizaji ni nabii wa Mungu, ambaye nabii wa Mungu alimbatiza hadi Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Anaombwa kichwa siku ya happy birthday ya Herode.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikia hicho kilichofanyika hapo uone maajabu. Nafuatilia happy birthday zote zinazofanyika duniani. Wewe fuatilia watu wangapi wanakufa. Fuatilia siku ya Krismasi wangapi wanakufa. Utasikia Krismasi imepita na watu 10 sehemu fulani, watu fulani wamegongwa na gari sehemu fulani, na wanasherehekea happy birthday ya Yesu. Yesu mwenyewe hajawahi kusherehekea happy birthday. Huu si upagani utaishaga lini huu?
Ni hatari.
Yesu katika maisha yake miaka 30 yote ya hapa duniani, uliwahi kuona amesherehekea happy birthday? Halafu unamwekelea happy birthday to Jesus. Yesu yeye mwenyewe alishindwa. Yaani sasa na mimi nisisherehekee happy birthday yangu afu kengine kajitume mashavu huko kanasema kanasherehekea happy birthday yangu. Inawezekanaje? Soma hilo andiko.
Nasema hivi, naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, anasema akaamuru apewe.
Naye mfalme akasikitika, lakini ya ya Na alifanyeje? Akaamuru Apewe kichwa cha Yohana Mbatizaji, nabii wa Mungu, Kinachinjwa siku ya happy birthday.
Ndio. Achinjwe.
Maliza hiyo andiko nisikie kabisa akakatwa. Nataka akatwe kichwa.
Anasema hivi, naye anasema akatuma mtu akamkate kichwa Yohana Mbatizaji.
Akatuma mtu nani?
Akamkate kichwa